Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na nyote mnaonitazama, ninachukua fursa hii kwanza kumuunga mkono Sheikh wetu Al-Fadhil Sheikh Hassan Saidi Chizenga kutokana na juhudi zake za kutuunga mkono juu ya mahimizo yetu ya kuwataka Waislamu mara kwa mara wafanye dua kwa ajili ya kumwomba Mungu kutokana na janga hili kubwa la korona ambalo limeenea ulimwengu karibu wote sasa hivi na ambalo linataabisha watu na kutia hofu sisi sote. Hakuna njia kweli ya kurejea zaidi ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninamuunga mkono kutokana na kusema kwake na kupendekeza kwake kwamba tufunge siku tatu, na itakuwa ni bora kufunga zile siku tunazoziita ayyamul bidh, mwezi 13, 14 na 15. Mimi naonelea na mimi niongeze siku moja ziwe nne. Tuanze siku ya Jumatatu kwa sababu siku ya Jumatatu ni sunna kufunga. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonekana kufunga sana katika siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis na hizo ayyamul bidh. Kwa hiyo tufunge Jumatatu, kisha tutazipata siku tatu za ayyamul bidh, siku ya Jumanne na siku ya Jumatano na siku ya Alhamis. Na ndani yake tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kila swala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee janga hili. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe sote kuitika wito huu na kuweza kushirikiana katika kufanya ibada hii ya kufunga kwa nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee janga hili zito ambalo limeenea na linawahofisha walimwengu, na tuko katika taabu ya kufikiria namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondosha katika dhiki kama hii. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.